Kwa hiyo tuendeni tukamalize au kupunguza migogoro ya ardhi. Huwa nasema haiwezi kuisha so long as the society is there, so long as maendeleo yanaendelea, so long as population inakuwa, migogoro ya ardhi haiwezi kuisha. Kama ambavyo matatizo ya dunia hayawezi kuisha mpaka umekufa, lakini tunaweza kupunguza, tunaweza kuizuia isitokee, na uwezo huo tunao. Sasa nyinyi ni injini ya serikali ya Rais Samia. Ili Rais Samia awe na mvuto kwa wananchi, ni lazima asilimia hii 80 ya kero za ardhi muweze kuziondoa, na wanaoweza kuziondoa ni nyinyi wataalamu wa sekta ya ardhi. Serikali inayo matumaini makubwa juu yenu, na nyinyi mnaelewa hilo. Kwa hiyo twendeni tukapambane, tupunguze changamoto na migogoro ya ardhi.
Naitwa Happiness Mtutwa, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza migogoro ya ardhi imepungua sana. Siwezi kusema imeisha, lakini imepungua kwa kiasi kikubwa. Ninyi ni mashahidi, tumekuwa tunashirikiana kwenye kliniki za ardhi, tumefanya kliniki za ardhi kwenye kata, kwenye wilaya zetu na hata hapa mkoani kila Jumanne tuna kliniki za ardhi ambazo tunatatua migogoro ya ardhi. Kwa kiasi kikubwa tuligundua migogoro mingine ni wananchi kukosa elimu. Tumeendelea kushirikiana na ninyi kwenye vyombo vya habari na kwenye hizi kliniki za ardhi kutoa elimu sana kwa wananchi wetu ambao wengi kwa kiasi kikubwa walikuwa wametelekeza maeneo, hawayaendelezi, hawalipi kodi, na tumekuja na mikakati mahususi sasa hivi mmeshaona, tunaendelea kubanana nao hao waliotelekeza maeneo na ambao hawajalipa kodi. Tumeingia nao makubaliano ndani ya siku 14 ambao hawatalipa tunachukua hatua za kisheria, na hii inatusaidia sana kupunguza migogoro ya ardhi.
Kwa majina naitwa Michael Mteme Buberwa. Mimi ni afisa ardhi mteule wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza. Wawekeze maeneo yako mengi sana, hayana migogoro. Kikubwa cha kwanza ambacho tulifanya sekta ya ardhi Sengerema, tumehakikisha maeneo yote ambayo kimsingi ni ya uwekezaji hayatakiwa sio na nini, sio na migogoro. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi Sengerema iko shwari, ambayo inapaswa wananchi wote waje waweze kupata viwanja na kwa usahihi, waanzie kwenye mamlaka ya upangaji ambayo ni halmashauri ya wilaya, waje wajue eneo lile ambalo kimsingi anataka kununua ni eneo la nani, ili kusudi sio kaingia kwenye nini na eneo lingine ambalo nimeweza kutatua migogoro ya ardhi. Watu wengi wanakuja kununua Sengerema, lakini kwa nawarudisha kwanza, watuletee nyaraka ambazo kimsingi huyu anayesema kwa kuuza ni nani. Kwa hiyo ukimtuma hivyo harudi. Kwa ni maana utakuta yule mtu yule alikuwa anataka kuuza alikuwa sio mtu sahihi. Kwa watu wengine wanakuwa waje ofisini kuja kuleta hiyo nyaraka, wanakimbia kwa sababu wao walikuwa ni vishoka. Ndio wao ndio chanzo kikubwa kingine cha kwenda kuongeza migogoro mingi. Watu wengi hawaji kwenye mamlaka ya upangaji kwanza kujua eneo hili anataka kununua ni la nani. Hawafanyi hiyo uswada. Na watu wengine hata maafisa ardhi au watumishi wengine wanakuwa tunawapokea watu na tunashindwa kuelekeza vizuri siku kwa siku, na tunajiingiza katika migogoro hii ambayo ipo.